Mimi naitwa Ngugi Ndung'u. Mimi ni mwanachama wa Bunge la Mwananchi pale headquarter Jivanjee, na pia mimi ni mwanachama wa Kenya Patriots Party KPP. Nianze na hii hoja ya vijana. Vijana wanajijua, ila hawa viongozi wa kisiasa ambao baadhi yao walianza siasa zao wakiwa vijana wadogo sana, ndio wamekuja wamewaingilia, ndio wanawatawanya kwa misingi ya kikabila. Nao vijana they are their own enemies. Wao ndio adui wao kwa wao, sababu wakitokea pale kwa barabara walikuwa wanasema we need good governance, the issue of corruption na to put the government into check, yaani kuangalia ile vile serikali ilikuwa inafanya kazi. Lakini hapa nyuma wamekuja wametawanywa, wengine tumeona wakilipwa wanaenda kuharibu biashara, ili hali pia wao ni vijana na wao ndio wanasema hatuna nafasi za ajira. Pale ambao biashara zilienda kuharibiwa, kuna baadhi walikuwa wameajiriwa pale, lakini after sasa zimeharibiwa, hao kazi hawana tena, na hao vijana walikuwa wametokea wakisema sisi hatuna ajira. Kwa hoja ya chama, tuseme tu ukweli, the drivers are the same, it is only that they only change capes from time immemorial. Na nikifafanua nataka kusema hizi chama zote unaona ni zile zilitoka KANU, ikakuja NARC, ikakuja ODM, sahii tuko DCP na zingine PNU zote. Hapa hakuna ati chama mpya, sababu ukiangalia wale mwenye kiongozi wa ODM sahii alikuwa KANU, mwenye kiongozi wa DCP alikuwa KANU. Na tuache kujidanganya, kama if we are aspiring for change, lazima hizi system zote na hawa watu wote ambao tuliachiwa na wale waanzilishi wa hii nchi tuwaondoe, tuwaweke kando, ili nao vijana wakuje pamoja wajaribu kufanya hoja zao na njia zao ili walete manufaa katika nchi ya Kenya. Lakini kama tutaendelea hivi, hata kutaendelea kuwa gumu zaidi tukiendelea hapa mbele, Bwana Paul. Kwa hivyo kama vijana, kama wanataka uongozi wa hii nchi, waache kuambiwa hawawezi. Angalia mtu kama Kalonzo Musyoka aliingia kwa serikali akiwa na 31 years. Musalia Mudavadi 28 years. William Ruto, mwangalie mahali aliingilia katika siasa. Na hao wote wengine ambao saa hii ni viongozi katika hii nchi. Hawa watu wanaitwa Gen Z ama youth wanaweza leta mabadiliko. Lakini vile viongozi wameanza kuwatawanya wakiwaambia you can't, nyinyi hamwezi, nyinyi hamwezi. Ndio unaona sasa wameanza kugawanyishwa na misingi ya kikabila na misingi ile ya vyama. Unaambiwa wewe enda ODM, ili hali tunajua ukienda pale, hata saa hii ukitembea kwangu, si wewe utakuja kuniambia chenye nakupikia kwa nyumba yangu, ama si wewe utakuja kusema chenye mimi nitafanya kwa nyumba yangu. Utakuja nikupange. Wewe ukienda ODM jua umeenda kupangwa, sababu hiyo chama iko na mwenyewe. Ukienda DCP unaenda kupangwa. Ukienda chama kama Wiper unaenda kupangwa, na hapo utulie. Na mimi nataka kuambia vijana, kama hamutajitosa katika kinyang'anyiro mwaka 2027, nao sitaki tufike mahali ati 2028 2029 hapo tuanze tena kusema mwenye atachaguliwa so and so must go. Ni kama uchukue ID yako, uchukue kura yako, tuende mwenye unaona ni mzuri, na youth wasimame na youth wenzao, sababu huwezi kutuambia unataka mabadiliko, lakini kijana akisimama anakuambia ni kweli mimi sina pesa ya handout, wewe hutaki kumpea kura, wewe hutaki kumchagua sababu ni maskini, sababu vijana wengi hawana pesa kusema ukweli. Hii pesa ya handout, hii pesa ya kuhonga hawana. Lakini ukisikiza huyo mtu na manifesto yake, ukisikiza huyo mtu venye anakuambia mimi mkinichagua nitafanya hivi, nitafanya vile, nitaleta hii na hii, huyo mtu na hata akudanganya, anakuambia tu kweli. Kama mnataka hii barabara, hii ni ya national government. Kama mnataka hii, hii ni county government. Si kama wao wanasiasa wetu tumewazoea. Wanatuambia tutaleta stima, tutaleta maji, tutaleta barabara. Ili hali hiyo barabara after kuchaguliwa sasa ukienda kumuuliza, mheshimiwa, ulituambia hii barabara itakuja, anakuambia this is the work of national government.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba ni vigumu vijana kuunga mkono vijana wenzao.
Hiyo ndio kitu ile tuko nayo gumu zaidi. Sababu hawaamini.
Alafu we have this culture of handout. We were raised and we are reared and raised in culture of handout. Yaani lazima upate kitu ndio unipee kitu.
Ndio upatiwe kitu.
Yes.
Kaka.
Ah.